Hasa maajabu yanakuja hapa sasa. Alimuumba kama vile mimi mnavyoniona kiumbe hiki, alafu akamwangalia huyo mwanaume akasema si vyema huyu mwanaume akae peke yake namna hii. Ndiposa akaamua kuumba mwanamke sasa. Na yule mwanamke akamuumba tofauti kabisa na vile alivyoumba mwanaume. Biblia yangu inaniambia kwamba alichukua ubavu katika bavu zile za yule mwanaume baada ya kumlaza usingizi mzito. Na katika ule ubavu ambao aliutoa katika yule mwanaume ndipo mwanamke akaumbwa pale. Hili ni jambo la kushangaza sana. Na mpaka leo hivi sasa unapozaliwa na kuingia katika dunia hii utaona watu wawili, mwanamke na mwanaume. Wanaweza kuonekana wako tofauti, lakini hiyo ni kazi ya Mungu kabisa. Na ni kweli wako tofauti. Ukiangalia mwanaume katika hali yake ya kimaumbile iko tofauti na mwanamke. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu iwe namna hiyo, iko namna hiyo hata leo. Na kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu akamuunganisha mwanamke yule na mwanaume yule katika bustani ya Eden. Kwa hiyo viumbe viwili ambavyo viko tofauti, Mwenyezi Mungu akaviunganisha. Hakuunganisha mwanaume na mwanaume, hapana. Au mwanamke na mwanamke, hapana. Huo haukuwa mpango wa Mwenyezi Mungu kama wimbo ulivyosema. Kwa hivyo hivi sasa tunaunganisha watu wawili ambao wako tofauti kimaumbile. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba baada ya kuunganishwa sasa sio wawili tena, wanakuwa mwili mmoja katika hesabu ya mbinguni. Kwa hivyo hili ni jambo la maana sana. Tumheshimu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maumbile ya watu hawa wawili. Na ya kwamba katika jambo hilo linaleta faida katika ulimwengu huu. Si kwa wana tu, hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema si vyema huyu mwanaume akae peke yake namna hii, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo yule ambaye unamuoa, yule ambaye unaolewa naye ni mtu ambaye mmefanana. Na huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anapeana mwanamke au mwanamume ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe kama uko hapo na uko na mke wako, jua kwamba huyo mke hukujitafutia wewe mwenyewe, ni Mungu alikutafutia akakupatia. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba baada ya kuumbwa mwanamke, mwanamke yule aliletwa kwa Adam. Na Adam akamwangalia yule mwanamke akampenda sana. Maana alikuwa mrembo yule mama yule. Richa vino na acha siku zino na lumia siku ni dambi. Kilola bero risura hata na ragoha. Ni dambi. Lakini yule mwanamke wa kwanza alikuwa safi, smart. Rizana richa ramazeni rire. La kupendeza. Warilume naro tiriri kazulu. Siku hapa hapa kuku. Ni dambi. Lakini hata kama ni hivi unajichagulia wewe mwenyewe. Wakasema chombo hiki ninakitaka wewe. Hivyo hivyo tu. Shida kubwa kabisa hii ya dunia hii. Sababu umempenda huyu. Mimi nilikuwa nafikiria natengeneza kitu ambacho unaona kumbe umekipenda. Ah, basi. Sasa naweka tamko. Na tamko hili litaendelea milele na milele. Hicho kitabu cha Mwanzo 2:24 Mwenyezi Mungu akatamka namna hii. Itakuwa namna hii, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka leo hivi. Kwa hiyo bangoho usende wasiwasi. Usende wasiwasi. So it is not good. Vile Biblia inasema kwamba si vizuri huyu mwanaume abaki peke yake au mwanamke abaki peke yake, ni ashikane na mwingine at the right time. Zamani watu walikuwa wanaoa wakiwa na miaka 300. Mtu ana miaka 300 ndio anaanza kuoa. Hiyo miaka ikapungua pungua namna hiyo mpaka imefika 70 sasa. Kama 70 ni 80. Haya, kama miaka ni 70 ama 80 unatakana kuoa, kuolewa ama kuoa ukiwa na miaka mingapi? Naona zuzu wengine haha rizituna rinanrata rinambasa nyuibe ndo rinahala. Bekulolesho.
Kwa nini? Wewe unaogopa nini? Maana si vyama baki na mnaona unaogopa nini? Ni kitu gani ambacho unaogopa? Yaani uone kwamba umepitisha mpaka. Ukiona umeanza kumea ndevu huku, ndevu zimeanza kumea hivi ndevu. Sasa kwa kutoa tu nyaruhe nyaruhe. Ukiona miaka ile ya mizuri kabisa 25, 24 hapo, 26, 28 hapo hapo. Utaenjoy hapo wewe ufike 30, 32, 30, 40, 50, 60 unaenda kwenda kama mirani bevijo. Unaona baba? At least una enjoy kidogo bwana. Hawa utafika 50 unapata kulala muche wewe ndio mzao.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
Aha, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye, pamoja na mume umpendaye. Kwa hivyo hapa kuna upendo ambao umeingizwa pale ndani. Huwezi kuoa mke ambaye humpendi. Huwezi kuoa mume ambaye humpendi, haiwezekani. Akram kuno pale. Aka si sheria wa medno jembul ha. Samba hamin kaliko zuani alama harusi. Hano vipi hano? Hano. Amina. Kila msichana ndiye mtu wa fukara yeye ananipa mateke kwenda. Naona. Mlolera lolera pasta kala vinadimikika. Naona kulolera lolera kana yeye ndi kurehera. Vikaramba bidimu hele kwa sababu zachelewa na naenda muche. Takala hoto hoto mnadana kwa hayo na rona gereni. Undahala. Sasa wao yale mambo yale ya kuishi sasa mimi singekuwa ni pastor ndiye alinileta kuleta kwangu. Ndio kuleta hapana. Ishi na roho. Unajionya je, unajionya. Ah, kuna wasichana wengine wanajionya. Na kuna wasichana wengine wanajionya. Kisha wanasoma mana elimu degree. Bon tanando mtu wa hini. Bana na kyogo mazigo na pararika toto. Undanyala wewe uso. Undanyala yeye kara kala danyala nikara mbona za kwangu. Wewe kanisani kwa sasa kamnalo nini? Mkibula mimi na mahali kuna hali kwingine sina mumu na Afrika mumu. Sasa unda bidii kijana. Akuhendera kare kijana kurehere. Ukitoiwa toika. Ukizihenda ukalona tuma chino. Unabaki mzene. Pia vile manangala avulana zonya dumakiza wewe ni kuna kazi yani kwani? Naanza kala na gari ana nyumba mbizo mbizo kare no ni kila kitu kila kitu. Bondari tu mbona naanza kundariza. Olewa ukiwa na miaka ile ile ya sawa sawa kabisa. Mirongo miri hari au 19 hari au mirongo miri, 22, mirongo asichana kazo kabisa. Eh? Unaanza halo miaka mirongo mihaho oso da kunte gari andariza. Ishi na mke ambaye unampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utafurahia sana. Huwezi kumwacha. Kama mnaenda kanisani mnaenda pamoja. Kama ukiondoka hivi unataka kumwaga unamhagi, unaweza kumintroduce kwa watu kwamba that is my wife. Yeah. That's my wife. Hebu simama kidogo mke wangu usalimie. Yaani unaona watu wengine wanajivunia waume zao. Nipe nani ndio na mlumangu. Imaho babeka achehedusa ulamuse atu. Hawa anaye mabaki mawe vori mango taha. Lakini kwa sababu wamuhenza, kana nzina yegule. Wanaona hao watakatana hao wawili hao ambao kama wanafikiri watakatana hao. Hao walipendana hao. Hao walipendana hao. Hao walifika mpaka kwangu Voi huko.
Wawili hao. Na niliwachunguza nikaona kwamba kweli wanapendana. And they never regret kwa ndoa yao. Wewe kaa tu namna hiyo, kaa tu hivyo. Kaa tu namna hiyo. Kaa hivyo hivyo. 9 Mhubiri. 9 Mhubiri. 9 Mhubiri.
9 Mhubiri
9:9. Nasemaje hapo?
9:9 inasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye
Nasemaje? Ishi kwa furaha pamoja na mke mpendaye.
siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua.
Aha. Asante. Asante. 17, nenda 17 inasemaje?
17 inasema, maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa
Ehe. Maneno yenye hekima yanenayo taratibu husikiwa. Yaani wakati unapozungumza na mke wako, wakati unapozungumza na mume wako, maneno ya taratibu taratibu, kuna shamahaha bemana lolo. Kama mume wako amekosea na kuna kitu unako si uzungumze kwa utaratibu basi. Wewe no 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 kusikira wewe. Sababu ushakuwa mtu mzima ubekaje. Kusikira wewe. Na nanyisani mimi na wewe. Nina pure pure amba. Hakuna kula kweho hata sisi ndisho kwa vile kurango kama rewe. Ala ni kuluku enda kweho kuna ne kurenda mari mana kulira baba na baba. Wewe kasi ni kunilola kwa vile. Wala ni mchezo rula ni hata jari. Wana nena kabara kan kan. Maneno ya utulivu kabisa. Sio kama mama ana maneno gambala bule huyu. Na kama maneno gambala mbala. Endelea pale mbele anasemaje?
zaidi ya mlio wake atawalaye katika wapumbavu.
Endelea.
Imeisha.
18.
18 nasema, hekima ndiyo bora kupita silaha za vita.
Hekima ndio bora kuliko silaha za vita. Kuheha, kuheha ndo nyo. Kala unanipiga kwa mlume sana unafika mlume kunipiga mimi wewe. Unafika mlume sana kunipiga mimi hapa wewe. Kumbe mkangala bule. Gara ndizo nambazi. Hapa wewe unaona kama unipige, hebu jaribu. Shana haleluya bea. Shama na henza nao jerio. Alafu wanapigana hapo mara moja. Mlumena anajeleza wangu za kilume kana kapigwa mche. Asira mpaka imefika wapi? Hizo si hiyo, hata sio hekima hiyo. Hiyo sio hekima. Mzee mche kapigwa mzee. Kalona mkono wa hiyo wa kukalanga mwanamke kofi, una malaga huyu. Aya lukanga manalo. Lukanga. Nakala chukuru bana lukanga lunji. Lakini huo unaonekana kama taratibu taratibu kabisa. Kuna haja ya kupigana. Kuna haja ya kupigana. Umesoma hiyo aya ukamaliza.
Bado.
Endelea.
Lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi.
Lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi.